Hizi mbaazi maanake naona zimenawiri sana kwa sasa. Mlifanya utafiti kule, zinachukua muda gani ndio zianze kuzaa kule mahali mlitoa hiyo mbegu?
Hiyo mbegu kule tulitoa ilikuwa inafanya kwa miezi 3 inaanza kuzaa.
Okay. Na sasa hivi hapa zina miezi mingapi sasa?
Saa hii iko na karibia miezi 3 na nusu.
Kwa hiyo unatarajia karibuni zianze kutoa maua. Okay.
Na watermelon.
Umepanda watermelon hapa. Ulizipanda lini?
Na pana date 8 February.
February. So sasa unatarajia, lakini bado hazija.
Zinaendelea na kumea mea, bado zingine ziko bado.
Oh, ndio hizo eh? Okay. Ah, okay. Oh, that's very nice, eh? So viewers, I think you can see now this vast farm here. This farmer here has also planted watermelon.
Kilimo inanisaidia sana kwa maisha yangu, napata riziki yangu ya kila siku nakula na pia kwa familia yetu.
Okay. Na labda unamwambia nini yule anayekutazama pale kwamba labda anakuona, labda angetaka labda kusikia neno kutoka kwako, una mwito gani kwa wale ambao wanakutazama pale? Unawaambiaje kuhusu kilimo?
Mimi nawaambia kilimo ni nzuri sana na iko na ni ya haraka sana. Ukianza kuifanya kilimo hutakosa riziki yako.
Good people, good Africa, good world, good farmers, good Kenya, good Kenyan coast, good Kilifi County, good Malindi, good Madunguni. We are at Madunguni here in Malindi sub-county, and the story I'm about to release to you here is a very, very interesting story. Remember, when we talk about smallholder farmers making great strides in addressing agriculture value chain or agriculture food supply, we talk about a farmer like this one here. Behind me here are pigeon peas grown here in Madunguni. Remember, this area is very, very fertile. There's a lot of fertile land here. And when we talk about resources benefiting the community, this is exactly what we are talking about. In this land here, a farmer is growing pigeon peas here. And in a moment, we'll be hearing the story of this farmer, why he decided to do that, and of course, what the future holds for that farmer. Remember, as Untold Farming segment, we amplify the voices of African farmers really doing great in addressing agriculture food value chains and of course, sustainable farming, because here they use irrigation. They are just nearby the Sabaki River here, and most of the time these farmers get water in a very, very low land, and of course using that water to irrigate their crops. So in a moment, that farmer will be joining us here, tell us about the story of the pigeon peas here in Madunguni. My name is Kazungu Samuel, and this is the Untold Farming segment, of course, African voice of really farming, rural enterprise, and of course, food security. See you in a moment.
Hapa tuko Madunguni, mtaa wa Mafutani.
Mavutano. Okay. Na naona hapo unapanda mbaazi.
Mbaazi nimepanda mbegu inaitwa Haraka F1.
Haraka F1 eh? Ah, hebu tuingie kabisa tuone. Lakini pia nimeona mbali na mbaazi hapa umepanda Mchicha.
mchicha.
Aha. Oh, okay. Mbaazi, mchicha. Na kuna mmea gani mwingine ambao umepanda hapo? Labda watazamaji wetu pale waelezee wanaongea na nani sasa.
Mimi naitwa Stephen Muoki Mutie kutoka eneo ya Makueni County. Kwa niko hii eneo ya Malindi upande wa kazi ya kilimo.
Steve, tuambie, tumeona umepanda mbaazi kwa wingi sana. Ni kwa nini labda mkaamua kupanda mbaazi hapa?
Sasa hii mbegu tumekuja nayo tuangalie kama inaweza fanya hii mtaa, ndio tuendelee na kuipanda kama inaweza fanya.
Ilitoka wapi hasa?
Ilitoka upande wa Makueni.
Okay.
So tuelezee tu labda kule eneo la Makueni ambako mlitoa hii imekuwa ikifanya vipi huko, mmekuwa mkiona ikifanyaje?
Hii mbegu inachukua muda wa miezi 3, inafanya vizuri sana.
Okay. Ah, ndo ukaamua manake muilete hapa. Kwa hivyo hii ni mara ya kwanza mnajaribu.
Mara ya kwanza tunajaribu tuangalie kama inaweza fanya, ikifanya tuendelee na kufanya.
Aha. Okay. Na hapa mmekuwa kwa muda gani mkifanya kilimo?
Hapa tuko kwa sasa ni muda wa miaka 3.
Miaka 3 ndo? Okay. Kwa hivyo mmekuwa mkifanya aina mbalimbali ya kilimo hapa.
Tunapanda maho, meloni, mabenda, mahindi, tomato.
Aha. Okay. Oh. So labda hizi mbaazi maanake naona zimenawiri sana kwa sasa. Mlifanya utafiti kule, zinachukua muda gani ndo zianze kuzaa kule mahali mlitoa hiyo mbegu?
Hiyo mbegu kule tulitoa ilikuwa inafanya kwa miezi 3 inaanza kuzaa.
Okay. Na sasa hivi hapa zina miezi mingapi sasa?
Saa hii kuna karibia miezi 3 na nusu.
Kwa hiyo unatarajia karibuni zianze kutoa maua. Okay. Oh. Na labda mahali mlikozitoa ama labda kule mlikuwa nazo kwa shamba yenu ingine mkaziona vile zinafanya, ama mlinunua tu mahali ili mje mfanye trial hapa, ama you had already planted them huko mahali mlizitoa?
Tulikuwa tumepanda huko eneo la huko kwetu Makueni, ilikuwa inafanya vizuri, tukasema wacha tulete huko tuangalie kama inafanya, ndio tuweze tuendelee nayo kama inafanya.
Okay. Ndo mkaileta sasa. Oh, ndo sehemu uko katika hali ya kweli. Lakini labda watu wangejiuliza labda mnaijaribu hapa, je, ni kwamba soko lake mtalipata wapi? Manake nafikiri shida imekuwa soko, imekuwa challenge kwa wakulima wengi.
Soko sasa hii inapelekangwa huko Kongowea Mombasa.
Okay.
Inaenda kilo kilo kama 100 hivi, na but inaweza tegemea na soko venye iko.
Aha. Oh, kilo inauzwa vizuri sana sokoni. Aha.
100 hivi.
Okay. Oh, so viewers, I think we will just need to take at least to take a stroll. You see what is exactly happening inside this farm here. We sample the kind of the because apart from the pigeon peas here, this farmer has also planted mchicha. So we'll just be going through the farm, just showcasing exactly what this farmer here does at Madunguni, ama Mavutano in Madunguni. So hii ikiwa tayari unasema kwamba mavuno yake yana faida tele.
Ina faida tele hiyo mavuno yake.
Okay. Aha. Na naona pia umechanganya na mchicha hapa, kwani ni mchicha pia mmekuwa mkiuza mchicha?
Tumekuwa tunauza mchicha.
Aha. Ah. Huu ulivunjwa, wewe ndio ulivunja ama ulifanywaje? Unaona
Umevunjwa na watu tu wa soko tu.
Okay. Ah. So inafurahisha kuona kwamba mnajaribu kilimo kama hiki. Je, tuseme ukikaa kwa sababu mnasema mlishawahi kupanda hizi mbaazi, zinakaa kwa muda gani? Yaani kishazaa inazaa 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 inaendelea kuzaa, inaweza kaa kwa muda gani ndio ichoke kabisa?
Inaweza kaa tu kwa tuseme miaka 2 hivi ndio ichoke iache kuzaa.
Twende tu. Lakini ndani ya hiyo miaka 2 utakuwa umevuna kabisa.
Mavuna.
Okay. So watazamaji, tuko ndani ya hiyo shamba ambayo huyu bwana amepanda mibazi, amepanda mbaazi nyingi. Umepanda kama miche mingapi hapa ndani kwa hii shamba?
Hapa kuna karibia miche 1,000 hivi na 500.
Aha. Na ukizaa vizuri huu mbaazi, kwa mfano kama huu ukishazaa kabisa, mche mmoja unaweza toa karibu kilo ngapi za mbaazi?
Unaweza toa karibia kilo 25 hivi
Mti mmoja ukishazaa kabisa full.
mti mmoja hivi.
Okay.
Na bila shaka ukishazaa hivyo unakuwa na mazao, una faida tele sasa.
Una faida tele.
Okay. Oh. So kwa hiyo sasa hivi ndo mnangojea, naona imekuwa mirefu sana, ndo hiyo naona nafikiri inataka kuanza. So hii yote na miezi 3.
Na ina miezi 3.
Ah, okay. Ah. Na mmekuwa mkimwagia maji? Okay.
Tumwagia maji tukaiweka mbolea.
Aha. Oh, okay. Oh, this is very very nice. Sasa hii mingine mbona haijakuwa ama ulikuwa mnaipanda katika nyakati tofauti tofauti?
Hii ndio ilipanda kwanza hii.
Hii hapa hivi.
Ili ya kufunga funga hivi upepo.
Aha.
Alafu chenye tulipotoa hapa tukapanda hizi zingine hivi.
Oh, kwa hivyo hizi sasa ni za nyuma kabisa. Hizi na kama zina muda gani hizi?
Hizi ni ziko na kama mwezi mmoja hivi.
So watazamaji, mnaweza mkajionea jinsi ambavyo mkulima huyu amezingatia kilimo cha mbaazi hapa. Lakini anajaribu kuona kama mbaazi zitazaa vipi, ili aweze kuona kama atakuwa anaendeleza baadaye mpango huu ama atakuwa anaendeleza na vile mboga zingine ambazo amekuwa akikuza hapa, sababu ukiangalia hapa unaona kwamba kuna mchicha hapa uko katikati ya hiyo miche ya mbaazi, and then unaona hapo mbaazi pia, mbaazi yenyewe pia kuna ile ambayo alipanda awali ambao sasa hivi ukiona katika skrini yako hapo unaiona hiyo ile mikubwa kabisa, alafu kuna zile mbaazi ndogo ambazo zilipandwa baadaye, hizo pia nazo wanazitarajia. So hii project alileta hapa kama trial, kama pilot because hizi pigeon peas this farmer alizipata kule eneo la Makueni ambako zinafanya vizuri sana, so then he decided to come and try them here at Madunguni ama Mavutano here in Madunguni. So bado anaangalia kama zitachukua muda gani kuzaa, then maybe from there labda atakuwa mkulima wa kwanza kutoka eneo hili la Madunguni kuweza kukuza hizi mbaazi kwa sababu but as you can see them ziko very very healthy. It's a matter of time maybe kama zitaanza flowering lini. Kwa hivyo as you walk there, tuendelee tu. Okay, so viewers, I think you can also see the green maize ambazo pia amepanda. So we are talking about njoo tu njoo. Kwa hivyo mahindi pia ni yako haya. Mbona yameharibiwa hivi? Mmewaruhusu wanyama waingie huko? Njoo hivi karibu bro.
Wanyama
Nini hii sasa? Ni ndege hao ama ndege?
hiyo ni ndege hii.
Sasa kwa nini unawaachilia wanakuja wanaharibu?
Wanyama tulikuwa tunawalinda lakini wanakula tu.
Oh, so hata hapa naona kihindi kizuri. Sasa hii utaiachilia hapa, si atakuja arudi aimalize.
Hatamaliza, atabakisha tu.
Sasa okay. So mnafanyaje kukabiliana na hawa ndege kama hivi sasa?
Hawa wanyama huwa tunawalinda, tunawafukuza fukuza asubuhi asubuhi, but wakati tuko busy sasa hatuwezi tukaacha ile yetu kule ya maana tukuje kulinda hii. Akikula tu anatubakishia ile yetu. Kwa sababu aliambiwa watakuwa wanalima lakini watakuwa wanakula.
Okay. So tuende mbele hivi, tuendelee tu tuzunguke tu. So viewers, you can see the maize doing extremely well, but of course birds also giving them sleepless nights here. This is very interesting. Tunajaribu kuangalia jinsi ambavyo upanzi wa mbaazi hapa mkulima huyu ameufanya. Kumbuka hizi mbaazi alizitoa katika kaunti ya Makueni kuzileta hapa kama trial. Anajaribu kuona kama zitakuwa zinaweza zikazaa vizuri, na mbali pia naona ule ni wako pia. Naona mpapayu mzuri sana umejaa hapa papayu. This farmer here is literally doing what we call mixed crop farming. The pawpaws here now, the maize here as you have just seen, then there's the pigeon peas here, and of course a lot, a lot, a lot and a lot of farming that is going on here. Huu mpapai hapo ni wa lini? Una muda gani huu?
Unakaribia miaka hiyo 3.
Inakaribia miaka 3. Oh, mliupanda hapa na naona unazaa sana bwana, eh?
Na unazaa sana, hata tumekula kula.
Umekula kula sana. Hata hili ni kama linakaribia kuiva ile ama ni nini?
Inakaribia kuiva.
Okay. Aha. Okay. So huku ni mahindi. So hii area unaona that is amaranthus, mchicha. Amepanda mchicha hapa. Then of course unaweza ukaona the pigeon peas pia zimeanza kujitokeza zile ambazo zilishapandwa. Actually I love what this farmer is doing here. Kwa sababu ukiangalia shamba yake amesubdivide vizuri, amegawanya area hii. Sasa unakuta ni mchicha na pigeon peas ama mbaazi, and then on this side here kama unavyoona katika kamera yako ama katika runinga yako, unaona kwamba ameweka mahindi kabisa hapo, mahindi ambayo yako green na amekuwa tayari sasa, although pia anasumbuliwa na ndege, lakini this is very very nice. Sasa tuelezee kuhusu maji, unapata maji wapi?
Maji napata pale tu karibu.
Oh, maji na oh, pale pale. So I think viewers, we go and see where this farmer gets his water. Remember, we are just next to the river here. So we are next to the river here, and I think we'll see the river bed. So mkulima huyu hapa anatumia maji ya kutoka kwa mto huu wa Sabaki hapa ambao ndo umekuja mpaka hii area, na anatumia haya maji sasa ndo kufanya irrigation pale. Mahali umeona mbaazi, mahali umeona mchicha, mahali umeona hizo pawpaws. There's a lot of farming activities ambazo this farmer here anatengeza, and it all boils down to food security. Kama mkulima huyu anaweza akakuza chakula hapa kwa njia hii, then anasaidia maelfu na maelfu ya wakazi ambao labda wangeenda Malindi kununua mchicha, wangeenda maybe wapi kupata mchicha, lakini ameleta mchicha hapa hapa, mkulima anachukua hapa, ana mboga nyingine nyingine anakuza hapa, lakini at the end of it all maji yanatoka hapa hapa. This is our natural resource, eh? This is our natural resource na it's very very good that at least we make use of our natural resources like this river, River Sabaki here, so that to do irrigation. So hapa hii mashini ni yako mwenyewe unapiga pale ama ulikodisha mtu ana?
Ni yangu mwenyewe.
Hii ni mashini yako mwenyewe ambao ndo unatumia kupiga maji? Okay. Ah, okay. So viewers, this is now the machine this farmer uses here. Hii mashini ndo akipiga hapa. Ah, okay. Kwa hivyo hapa mto ndio huu mtazamaji, hii yote ni mto Sabaki hii yote. Now he picks the water from here. So napiga alafu haya maji yana, hebu tuelezee ni nini kinafanyika na mnapiga kwa wakati gani?
Tunapiga kwa muda wa siku 3.
So hii maji ni ya kuakishia. Okay. So saa hii leo hamjapiga maji?
Leo tumeweka maji tu ya kupiga dawa leo.
Oh, maji ya kupiga dawa.
Ndio tunataka kuanza kuweka maji hapa baadaye. Hapa tumepanda hii mimea.
Okay. Oh, so viewers, that is River Sabaki for you. Hiyo river hiyo, this and these farmers here are really utilizing the waters from this river to irrigate their crops. Remember, we were just talking about the pigeon peas there, the pawpaws, and of course the amaranthus ama mchicha. Now these farmers here use this water from this river to irrigate their crops. And that's the essence. You see, if you have the natural source like this river here, then you don't need to cry that you don't have food. Such ventures like these ones here mean a lot. Pumping. So mnapiga kila asubuhi na jioni ama huwa mnafanya hivi?
After 3 days, asubuhi na jioni.
Okay.
Tuna break saa 7 lunch, tunarudi tena after lunch.
So hii sehemu yote ni ya kwako hii yote? So hapa mlipanda nini? So twendeni sasa. Mtazamaji, we are just This is still the same farm. This farmer, hapo umepanda nini na nini?
Hapa nimepanda mahindi na watermelon.
Oh, umepanda watermelon hapa. Ulizipanda lini?
Nimepanda date 8 February.
February.
Yeah.
So sasa tunatarajia, lakini bado hazija.
Zinaendelea na kumea mea, bado zingine ziko bado.
Oh, ndio hizo eh? Okay. Ah, okay. Oh, that's very nice, eh? So viewers, I think you can see now this vast farm here. This farmer here has also planted watermelon. I think you can see them in the furrows, eh? Hapo kwa mstari chini unaona hizo ni watermelon mpya, hizo changa ambazo mkulima amepanda. Na huwa hizi watermelon zinaiva, zinakomaa baada ya muda gani?
Baada ya 54 days, tuseme miezi miwili hivi na
Yes. So maybe after 60 days this farmer atakuwa na watermelon zake, atakuwa uko tayari anataka kuvuna. So and that is the essence, that is the importance of having availability of water. Maji ni muhimu sana katika hichi kilimo chenu.
Maji ni muhimu sana kwa sababu huwezi ukafanya kazi ya kilimo bila maji.
Okay. So that's why unaona hizo pipe. Sasa leo we want to our viewers, if you are watching us in this episode, just know that it's very, very essential to have water. This farmer here uses that water pump tumekuonyesha pale to pump water into this vast land here. It's very, very important that water is available, and it's through water that you can do all the other things literally without fail. So it's very, very nice to see that this farmer here decided that, okay, enough enough is enough. Let me try my pigeon peas here from Makueni. So these are nurseries. Nursery ya nini na nini hizi?
Sukuma na managu.
Oh, sukuma na managu, eh? Oh, okay. Oh, okay. So viewers, these are nurseries, eh? For sukuma and of course managu as they call it. So muliziweka lini?
Miaka jana tu.
Okay, oh. Asante sana. That's okay. So I think viewers, you can see now I think the farmer here is trying to display what he really, zile mlifanya nini zile
Reject hizo.
Reject, eh? Ah, okay. Oh. Tumeona ile bidii ambayo unaweka katika kilimo na imetutia moyo sana. Labda tuelezee labda mikakati yako ya siku za usoni, ni mambo gani ambayo umepanga kuyatekeleza? Tumeona umeleta hapa mbaazi. Hebu tuelezee mipango ni ipi ya kuimarisha kilimo chako?
Nipande niendelee nayo, nipate capital, niendelee na kulima mambo zingine na kufanya mambo yangu ya muhimu.
Okay. Labda pia tuambie faida zake ni nini? Yaani umefaidika vipi na hichi kilimo? Labda tupitie tu ili mtazamaji wetu anayeangalia pia apate moyo kwamba basi kumbe unaweza fanya kilimo na labda mambo yakabadilika. Faida imekusaidia vipi katika maisha yako ya kila siku?
Hii kilimo inanisaidia sana kwa maisha yangu, napata riziki yangu ya kila siku, nakula na pia kwa familia yetu.
Okay. Na labda unamwambia nini yule anayekutazama pale kwamba labda anakuona, labda angetaka labda kusikia neno kutoka kwako, una mwito gani kwa wale ambao wanakutazama pale? Unawaambiaje kuhusu kilimo?
Mimi nawaambia kilimo ni nzuri sana na iko na ni ya haraka sana. Ukianza kuifanya kilimo hutakosa riziki yako.
Sisi tunashukuru kwamba umetupa fursa tukatembea shamba yako na labda nikutie moyo kwamba inawezekana. Nadhani inawezekana sana katika kilimo. Na wale ambao mnatazama kipindi hiki pia mjue kwamba inawezekana katika kilimo. Alitumia huu mto tu kwa sababu tuko karibu tuna mto Sabaki hapa, alitumia nafasi ya uwepo kwa mto huu kaanza kuzalisha chakula. Kwa hivyo kuna hizi mbaazi ambazo tunatarajia hapa zitaanza kuzaa. Amepanda, Pawpaws kama uliona, kuna amaranthus, mchicha ambao uko hapa pia. Yote hii yote ni mambo na kilimo. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana. Nashukuru sana kwa kutukaribisha hapa kwako. Na sisi tutaendelea mbele kuangazia, sisi kama Untold Farming, lengo letu ni kuangazia wakulima kama nyinyi, kuwapatia sauti ili msikike. Unaona? Kwa hivyo in future tutarudi hapa, labda wakati tukirudi utakuwa melon zako zimekuwa tayari kila kitu. Na tutakula machungwa siku hiyo na melon kila kitu.
Thank you.
Asante sana.
Welcome.
Asante sana. Shukrani.
Haya, feel at home.
It makes me feel happy when I talk to a farmer like this farmer we have just talked to. You see, you find a resilient in a farmer, and it gives you the focus on how our smallholder farmers in Africa are really doing to play part in the agriculture food supply. So he has now piloted the growth of pigeon peas at the coast. He got these seeds from Makueni County in Eastern, now bringing them to the coast here at Madunguni to see how they will do. And of course, they're doing well. We can see that they will soon start flowering. Then that is what we call rural enterprise. He's getting a lot of cash maybe through this program like this one now. So it was very nice talking to him, and we have just gone through the farm. Very, very interesting to see all these things, what is happening here. There's the amaranthus, there's the pawpaws here. Literally, this farmer is trying to do all his best, and because he's just next to River Sabaki here, then he has a chance to win it in as far as green money is concerned. So I'm happy, and I'm sure you have really been entertained. You have seen how this farmer is very, very focused in ensuring that he grows through farming. So it has been a very wonderful episode, I'm sure, and you have loved it, or you will just see it, how it has really made your day as you watch it. My name is Kazungu Samuel, and this is the Untold Farming segment. Let's meet next week in another episode.